Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tupo bonde la Usangu wilayani Mbarali mkoani Mbeya, tukitembelea miradi mbalimbali ya wawekezaji wazalendo wanaochangia kuongeza ajira na kukuza uchumi wa taifa. Tumefika kwenye mradi mwingine mkubwa wa ufugaji wa samaki unaosimamiwa na kampuni ya Rahabu Logistics Limited katika kijiji cha Nsonyanga, ambao unatarajia kukamilika rasmi mwezi Agosti mwaka huu 2021 na kuanza rasmi ufugaji wa samaki aina ya kambare. Mradi huu unatarajia kuwa katika maeneo rafiki kabisa kutokana na hali ya hewa ya joto iliyopo wilayani Mbarali, ambapo mazingira yake yatachangia samaki kukua kwa kasi. Paul Msule ni meneja miradi wa kampuni ya Rahabu Logistics Limited, anaeleza.
Kwa majina naitwa Paul Msule, ni meneja wa miradi ya Rahabu Logistics. Kama unavyoona Rahabu Logistics inazidi kujipambanua. Tuna mradi wetu wa samaki kama mnavyoona, tupo katika hatua za awali kabisa. Tupo katika hatua za kuweza kuchimba mabwawa na kuyaandaa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Huu mradi utakuwa mkubwa sana katika eneo hili la Sonyanga na Mbeya kiujumla. Tuna takribani ya kuchimba mabwawa yapatayo 20 ambayo yote yana ukubwa unaolingana, ambao square mita ya 20 kwa 30, ambayo tutaweza kupanda vifaranga 18,000 hadi 20,000 vya kambale. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaweza kuwa na vifaranga takribani 360,000 hadi 400,000, ambapo tunaweza baadaye tukapata tani zipatazo 3,000. Kwa hiyo sasa unavyoona kabisa huu ni mradi mkubwa sana ambapo utaweza kulisha jamii yetu ya hapa Mbeya na mikoa ya jirani. Kwa hiyo wataweza kupata kitoweo cha samaki na wataweza kuimarisha afya zao. Kwa hiyo tunatarajia huu mradi pia utaweza kuandaa ajira kwa wananchi wanaozunguka hili eneo na wananchi wa Mbeya kiujumla. Kama tulivyosema, tupo katika hatua za awali. Tunaweza tukachukua muda wa miezi miwili ya kukamilika kabisa, kwa sababu sasa hili zoezi la kuchimba linaweza likagharimu mwezi mmoja effectively. Hapa tuna vifaa, tuko full occupied, tuna excavator. Kwa hiyo tunamlipa tu operator na tuchimbia, tunachimba tu mabwawa, tuna facility zote. Kwa hiyo ndani ya mwezi zoezi la kuchimba mabwawa litakuwa limekamilika. Baada hapo tutaanza kuinstall, then tutafanya installation za mabomba na uchimbaji wa visima. Baada hapo sasa tutafanya stocking ya vifaranga. Haya mazingira maji ni shida, lakini tunatarajia kuchimba visima vikubwa ambavyo vitaweza kusupply maji katika mabwawa yetu haya. Kwa hiyo tutatarajia kuchimba visima viwili, tutadrill visima viwili ambavyo vitaweza kusupply maji katika mabwawa yetu. Kwa hiyo hili eneo ni rafiki, tutapowezesha kuweza kuweka miundombinu ya maji kabisa, basi yale maji yataweza kusupply katika mabwawa yetu. Na tukiangalia hili eneo lina joto, kwa hiyo samaki wetu tunatarajia watakuwa, ukuaji wake utakuwa mzuri sana kuliko maeneo ya baridi ambapo samaki wanaweza kuchelewa chelewa kidogo. Kipaumbele cha kwanza ni kufuga kambale katika hili eneo. Tuna eneo lingine liko Tukuyu, tunafuga sato. Kwa hiyo tunataka tuweze katika sokoni tuweze kutawala soko, kwa sababu tukiwa tuna aina tu moja ya samaki inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tunaanza na kambale, basi tuwe tuna walaji wa kambale pia waweze kupata vitoweo cha kambale. Kwa hiyo tunawajali sana wateja wetu, kwa hiyo ndio maana tunaweza kuwafugia pia kambale, lakini pia kutakuwa kuna mabwawa machache ambayo tunaweza kufuga sato.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515.
127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.